Vipi?
Okay, nakimbia, siko na uhakika kama naweza kila mtu kunisikia. By the way, I'm at the airport right now.
Okay.
Lakini niko hapa nasikia nini nasema na hapa niko nafanya maombi, so nitakuwa kwa chini kidogo.
Okay. Uko salama lakini.
Yeah. Praise God.
Fantastic. Awesome.
Praise the Lord. Praise the Lord.
Good to see you, man. Good to see you, man.
Yeah. Itakuwa hapa chini, but in a 40 minutes tutakuja kushare such a great news and amazing. Nadhani hazijakuwa zimekuwa zinajulikana. It could be kama breaking news. So nitakuwa hapa nafanya maombi. Asanteni nyote na Mungu awabariki sana.
Fantastic. You stay safe, brother.
God bless you.
Tunakusubiri, tutakuwa hapa bado. Ukipata nafasi tutapanda.
All right. Okay.
Okay.
Nuru amesema in the next 40 minutes anakuja, anataka kuna breaking news ambayo anataka kushare. So God bless you, Habil, and God bless all Tanzanians. Mungu ni mwema.
Maandamano haya ni kwa sababu kuishinikiza serikali iwasikilize wananchi nini wanataka. Hawa vijana sio wajinga. Wa vijana wameamua kufa, wana akili timamu, hao sio hawajafata mkumbo. Wote waliokufa kuanzia miaka 25, 20. Miaka 20 watu wana familia. Huwezi ukasema kwamba amefuata mkumbo. Leo mnaenda kuwadhalilisha watoto, mnasema kwamba eti wazazi wamewaachia. Nani alikuwa ananyonya pale? Yule mama aliyekuwa na mjamzito ni mtoto? Unawapiga wananchi wako kwa risasi ya nchi nne. Unawapiga wananchi wako risasi ya nchi nne. Pima nchi nne uone hapo. Ya kuulia punda hiyo na kuulia manyumbu. Leo unamtandika mwanadamu kwa risasi ya nchi nne. Anatoka mpaka mtoto wa tumboni. Geita amepigwa binti risasi, ana mimba ya miezi 6, mtoto kafumuka. Alafu tusiumie kwa nini? Ndio maana tuna posti nani za huzuni, kwa sababu waliuliwa kinyama ndugu zetu. Nendeni kwenye posti za Mwaipaya muangalie vijana waliopigwa wale wa Mwanza, wanatazama mpira, wametobolewa tobolewa ubongo. Mnawatoboa ubongo wa nini? Kwa nini msiwapige miguu? Alafu leo tunasema hapa, mnasema kwamba walikuwa wakorofi. Mkorofi ni nani kati ya mawaziri wanaoiba mapesa? Waziri anaiba mapesa. Hapa Habil alikuja kuwaambia Edward Lowassa ana maapartment Sweden ya kufa mtu. Huyo anapishana nini na wale vijana waliokuwa wanaandamana? Mbona yeye aguswi? Ina maana Tanzania wanapigwa wanaovaa yeboyebo tu, wanaovaa suti na perfume za kunukia hawaguswi. Alafu tunakaa hapa tunajadili ujinga. Tunapojadili haya ina maana tumejitolea kufa. Kwa hiyo haina haja ya kusema kwamba zima live. Live ukiizima utazungumzia wapi? Tulikuwa tuna live zaidi ya 20 sisi, lakini leo zimebaki live 4 tu. Na bado mnasema zizimeni. Sasa mnafanya nini? Sasa si bora kuacha hata kuhamasisha? Mtazungumzia wapi? Mkizizima live mtazungumzia wapi? Tusifate mkumbo wa hawa watu. Wenyewe wanafungua live zao kwa sababu zinapata watu 40 kama waganga wa kienyeji. Nyie hapa mna 1.1, 1.1 saizi na ni mchana huu. Na tunatumia backup account. Hatutumii account zetu, wamezichukua wenyewe. Wamezifyeka wenyewe, wamezichukua. Leo tunatumia backup, tuna 1.2, 1.1 hapo. Watu wameshakuja kusikiliza mambo yaliyo sahihi, mambo yaliyo ya Mungu. Hawajaja kusikiliza mambo ya shetani. Shetani anasikilizwa na watu wachache. Alafu wale wachache wanakuja kurubuni hao ambao wako huku. Wale wachache wanakuja kurubuniwa na mashetani ambao ndio yanakuja hapa yanaandika, tuko Ubungo, shusha live. Yale ni mashetani. Kwa lugha ya nyumbani kwetu ni matondogoso yale, madudu ya kishetani. Zile live ziogopeni sana. Sasa hivi tumeshazifunga, tumezifunga kwa uwezo wa Mungu, sio sisi. Tumezifunga sisi. Zamani zilikuwa zinatawala kwenye mitandao, tumezifunga, na sasa hizi tunaifunga mpaka hii comedy ambayo inaletwa na serikali kimkakati, ili watu muegemee kwenye comedy. Comedy inawasaidieni nini? Mnauza sumu ya panya, mkaangalie comedy ya nini? Hii mambo ya maandamano tutaendelea kila siku kuhamasishana humu kwenye mitandao mpaka siku tutakaposikilizwa. Itakuja tu siku. Kwa sababu nini? Dunia yote inatutazama sisi, na maandamano, barua inasema hivi, hayatakuwa na kikomo mpaka hii serikali ikubali tunataka nini. Hivi nani anafurahi ndugu zake kutekwa?
Hivi nani anafurahi kila siku habari za kwenye magazeti zikiandikwa wametekwa wanne, wametekwa watano, ameuliwa fulani? Nani anafurahi? Hata hao wanaoandika kataa maandamano hakuna kinachowafurahisha. Sema ni ule ushabiki na ushindani ndio unaosumbua na unafiki wa serikali yetu na elimu. Na elimu yetu ni mbovu na yenyewe inachangia, kwa sababu nimeangalia mavijana wanaotukana tukana, nimeenda kwenye comment kuangalia, mengine anabeba unga Azam, lingine linauza kibanda cha manyanya nyanya na mavitunguu. Ni mafukara fukara tu, linajitahidi tu kuwekaweka kafilita ili ling'ae, lakini ni maskini maskini tu. Mimi si nimeangalia wote na wafuata wanaotukana, wengine wahoga wanaweka private, kwa sababu wale wa private mimi huwa nawaweka kwenye grupu la wachawi. Private yote nimewaweka kwenye grupu la wachawi au waganga wa kienyeji. Mtu anayekuja kuchungulia ya kwako hutaki kuyaona ni mganga wa kienyeji, mchawi.
Malikizi, naweza changia? Naweza.
Wale wachawi wanaokuja usiku. Mtu yoyote hapa anayekuja hapa na kuchungulia ya wenzako ya kwake kayafunga ni mchawi, ni wachawi. Kwa hiyo tusikubali hapa, tusitolewe kwenye reli, live ziwepo, watu wanaotaka kwenda kwenye kutoka, watu watoke. Wenye machungu na nchi ndio wanaotoka, ambao wanakuja kupiga kelele kwenye live zima tutoe, huyo sio wetu, tandika nyundo, sio wetu. Mtu anayetaka kutoka anaenda kwa moyo wake. Niliwaambia hata nyinyi jana, niwaambiaje, mabinti wanaojiuaga kwa sumu hawatangaziagi familia. Wazazi wanaibukaga tu wanaanza kulia, mwanangu amejiua. Basi kwa sababu nini? Anachukua maamuzi yake peke yake. Kuna binti mmoja jana amekuja hapa, anasemaje? Unapotaka kufanya uamuzi, fanya kama umeenda chooni, inakuwaga ni siri yako, sio kutangaza hapa, we mimi nina lisime naenda kumuua sijui Mafere. Ah, wapi? Huyo sio mwandamanaji. Mimi sina mengi, pamoja na kuwa siku hizi nikiongea kuna comment zinakuwa nyingi za kijingajinga, anaongea sana. Siongei hata hivyo muda mrefu siku hizi, nimewapumzisha nyie tukataa maandamano, tulieni na mnaogopa kweli kweli. Shaenda kuripoti TikTok kule nisipandishwe, mmechukua mpaka IP address yangu, wajinga nyie. Lakini iko siku nitapata tu account mpaka IP address. Mimi sipandi live mimi live, hata nichukue account ya namna gani ningekuwa napanda live na mimi kweli ningekuwa nawapiga nondo nyie matondogoso nyie. Nyie matondogoso msiojua tondogoso ni lidudu linalonuka. Mnadhani mnajua, Wasukuma mnajua. Nyie ambao mjui labda huko kwenu kuna lidudu linanuka kama lipanzi. Nimemaliza. Kwa herini.
Malikizi, naomba kuongea.